Kwa majina naitwa Amani Hamadi Mgengo almaarufu kama Bright Prasha. So ni mtangazaji wa Asili TV Online. Leo tena nimekuja katika kipindi cha CHEREKO Time. Nataka tukajue nini kinachoendelea katika CHEREKO Time. Ungana nami na Asili TV. Tuanze tukajue nini kimejiri.
Asili TV Online ni chaneli yako pendwa maalum kukuhabarisha.
Baba, heshima yako.
Marahaba.
Vipi hali?
Shwari kabisa.
Za masiku.
Mungu ni mwema, hatujambo kabisa.
Ni dini gani mzee wangu?
Mimi ni Mkristo wa kanisa la Kianglikana.
Anglikana. Leo hii naona hapa kuna shughuli ambayo imetoka imepamba moto kiufupi tuweze kusema hivyo. Kuna nini kinachojiri hapa?
Naam, tulikuwa na sherehe kwa ajili ya kumfanyia send off mtoto wetu ambaye tulikuwa tunamuaga kwa ajili ya maandalizi ya yeye kwenda kufunga ndoa tarehe 27 ambayo inategemewa kufungwa kanisa la Anglikana huko Naliendele Mtwara.
Ina maana ndoa si hapa.
Ndoa sio hapa, sisi hapa tunamuaga kama wazazi ambao tumemkuza, tumemlea. Sasa umefika wakati wa yeye kwenda kwa mwenzi wake.
Lakini kwa majina bado kipindi naanza nimekupa heshima yako, bado sijaanza kukuuliza kwa majina unaitwa nani?
Naam, mimi naitwa Peter Kimasa.
Peter Kimasa.
Naam.
Binti yako anaitwa nani?
Binti yangu ambaye tumemuaga leo kwa sherehe nzuri, na hii ni sherehe tu ya nyumbani.
Ndio.
Bado kesho tutakuwa na sherehe kubwa na nzuri zaidi ya hii ambayo itafanyika katika ukumbi wa Dumila Pub.
Ni lini hiyo?
Kesho tarehe 20 za mwezi wa 6 mwaka 2026.
Shamo.
Marahaba, hujambo?
Si jambo. Nimeona hapa sherehe ni kubwa na mkiwa mmefurahi, mmependeza. Sijajua ni kipi kinachojiri hapa.
Tulikuwa tukimuaga mtoto wetu.
Mtoto wako anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Ntimenyegwa.
Mlikuwa mkimuaga kisherehe hapa, nimeona ndio inaishia hapa au inaendelea tena?
Ndio inaendelea tena kesho, kesho ndio tutakuwa na send off ukumbini Dumila Pub.
Send off Dumila Pub itakuwa, lakini ndoa rasmi ni tarehe ngapi?
Ndoa rasmi tarehe 27 huko Mtwara Naliendele.
Mtwara ndo nyumbani na maana.
Huko ndo mume wake alipo. Anafungia ndoa.
Huko ndiko mume wake alipo.
Ndio anafungia ndoa, ila ni wa Mwanza, ila anafungia ndoa mahali anapofanyia kazi.
Hongera sana mama. Acha nimhoji mwenyewe ili aweze kutupa mlolongo mzima kwamba Asili TV imemtembelea ili tufahamu kiundani.
Asante sana.
Dada, habari?
Salama.
Vipi hali?
Safi tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ntimenyegwa Peter Kimasa.
Nimeona hapa sherehe ni kubwa na pia umependeza sana. Sijajua ni kipi kinachojiri hapa.
Asante. Tumekuwa na sherehe ya send off.
Ni send off.
Ya sherehe ya send off ambayo imeandaliwa na wazazi wangu kwa ajili ya kuniaga.
Kwa ajili ya kukuaga. Unaolewa wapi?
Naolewa Mwanza.
Unaolewa Mwanza.
Ndio.
Huku ni nyumbani aiza Mwanza ndo nyumbani?
Hapa ni nyumbani kwetu, mahali ambapo mimi nimezaliwa na tunaishi, lakini Mwanza ni sehemu ambayo mume wangu mtarajiwa ndo anaishi huko, lakini ndoa itafungiwa Mtwara.
Itakuwa ni tarehe ngapi?
Ndoa itafungwa tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2026.
Na wazazi wamesema kesho patakuwa na send off Dumila, ni Dumila Pub nadhani.
Ndiyo, kesho tutakuwa na sherehe kubwa zaidi ya hii ambayo itafanyikia Dumila Pub.
Unafikiri ni kwa nini wazazi wamekufanyia send off mbili?
Nafikiri ni kwa sababu ya uwepo na upendo ambao tumekuwa nao pamoja na majirani zetu mahali hapa, na ndio maana tukasema tuanze kufanyia nyumbani alafu tuende tena ukumbini kwa ajili ya kukutana na watu wengine ambao watakuwa ni majirani pamoja na watu wengine kutoka maeneo mbalimbali. Lakini leo hasa tumefanya kwa ajili ya kukutana na majirani.
Hongera sana. Acha nirudi tena kwa wazazi kisha nitarudi tena kwako.
Asante.
Lakini pia ni hongera sana.
Asante.
Baba, una neno gani la kumwambia binti yako kwamba anaondoka sasa?
Nafikiri sina neno zaidi ya lile ambalo nimeshatangulia kulisema kwamba nimemtakia amani, nimemtakia baraka, lakini pia nimemuasa akaishi vizuri na mume wake.
Akaishi vizuri na mume wake.
Na nimemuasa kwamba mahali ambapo anapaswa kujifunza siku zote ni maisha ya mama yake na baba yake.
Asante sana. Labda nirudi kwa mama, una lipi la kumwambia binti yako kwamba leo hii umetoka kuhitimisha kwamba kesho tena panakuwa na nini sijui umesema, lakini ndo anaondoka hivyo. Una kipi cha kuweza kumweleza?
Mimi namueleza aishi kama jinsi tulivyoishi na sisi, mimi na baba yake.
Mlivyoishi wewe na baba yake.
Kwa kuombana msamaha, mtu akikosea, akimkosea mwenzake anaomba msamaha, maisha yanaendelea.
Sawa, nashukuru sana mama, umeongea neno kubwa sana. Narudi kwa binti mwenyewe. Nadhani umesikia waliotoka kuongea wazazi wako na wameamua kukufanyia send off mbili. Nadhani hii ni kwa mara ya kwanza katika toka nianze kufanya interview zangu ndo hii naiona. Una lipi la kuambia wazazi?
Kwanza ninawashukuru sana kwa upendo wao na malezi ambayo nimeendelea kupata kutoka kwao. Na pili ni waahidi kwamba nitakwenda kuishi vizuri kama vile ambavyo wameendelea kunifundisha, basi nitakwenda kuyafanya kama hivyo hivyo ambavyo wao wamenielekeza.
Asante sana. Cha kujazia?
Cha kujazia, ninaishukuru Asili TV kwa kuja kutuhudumia katika shughuli yetu. Kwa kweli tumefurahi, tumekuwa na wakati mzuri, basi tunafurahi kwa kuwa tumekuwa pamoja nanyi. Karibuni tena na tena.
Asante sana. Mtangazaji wako naitwa Bright Pasha, nyuma ya kamera yupo KG Pro akishirikiana na Mzee Ndunda atawafikishia habari. Usiache kucomment, kusubscribe na kulike ili kuendelea kupata taarifa zetu za moja kwa moja kila leo. Asanteni sana.
Asili TV Online ni chaneli yako pendwa maalum kukuhabarisha.